Mwandishi wa habari anayefahamika kwa jina la Godfrey Thomas, ambaye pia ni mwakilishi wa Millard Ayo mkoani Arusha, amedai kuwa akiwa anatimiza majukumu yake ya kihabari kuhusu wananchi walioandamana wilayani Monduli kutokana na watoto wawili kupotea katika mazingira ya kutatanisha, wasaidizi wa kiongozi wa ngazi ya juu katika mkoa huo walifika na kumtaka asitishe jukumu hilo pamoja na kuchukua kadi aliyokuwa akiitumia kurekodia tukio hilo. Aidha, tumezitafuta mamlaka husika zinazotuhumiwa kuhusiana na tukio hilo bila ya mafanikio. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Ya, mimi naitwa Claud Gwandu, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha. Ni kweli tumepata taarifa za msukosuko uliompata mwenzetu Godfrey Thomas wa Ayo TV jioni hii. Na baada ya kupata hizo taarifa tumeanza kufanya mawasiliano na wadau mbalimbali ambao walikuwepo eneo la tukio. Sasa kwa kuwa ni jioni hii, sisi tunaendelea na uchunguzi kuhusu tukio hilo, na baada ya uchunguzi nafikiri by kesho tutakuwa na kauli sasa ya kuisema kama chama kuhusu hicho kilichotokea siku ya leo. Sasa taarifa zilizopo ni GT amenyang'anywa kamera ikachukuliwa chip. Hizo ni taarifa za awali ndizo ambazo tulizipata katika maeneo yake ya kazi. Ndio maana nimesema basi sisi tunaendelea kulifanyia uchunguzi, nini kilitokea katika mazingira gani na kwa nini. Basi baada ya hapo tutakuwa na tamko la kueleza umma msimamo wetu na nini ambacho tunafikiri kifanyike ili kuwasaidia waandishi wa habari wafanye kazi zao bila misukosuko ya namna hiyo. Bahati mbaya sana mimi sikuwa eneo la tukio na waliokuwepo. Ilitokea eneo la wanasema wanaita Mkuyuni, Mbuyuni, wilaya ya Monduli. Wakati kuna wananchi wanadai kwamba watoto wawili wamepotea. Sasa walikuwa wanaandamana au walikuwa wamezuia msafara, wamekaa barabarani ili kushinikiza hao watoto wapatikane. Ndio GT akaenda huko.
Katika hali ya kawaida ni kuna kosa lolote ambalo linaweza mlazimisha mwandishi kunyang'anywa kifaa chake akiwa anatekeleza majukumu yake hata kama amekosea?
Mwandishi hawezi kunyang'anywa kifaa chake kwa sababu amekosea. Na ndio maana siku zote tunaongea kwamba hivi vitu haviendi kwa kutumia nguvu. Uandishi wa habari ni taaluma ambayo ina kanuni, ina sheria, ina misingi na miongozo na kila kitu. Na tunapenda hiyo misingi ifuatwe ili kusiwe na misukosuko ya namna hii. Na tumekuwa tukikaa sana na hawa hasa vyombo vya dola, namna gani tunafanya kazi na waandishi. Na maana nasema siku zote tunawaelewesha wenzetu kwamba uandishi wa habari ni taaluma ambayo inaongozwa na sheria, kuna kanuni, kuna miongozo mbalimbali. Kwa hiyo uandishi wa habari si tu kwamba mtu amelipuka tu kutoka huko akafanya anavyotaka. Kama kuna makosa, sisi tunasema siku zote kama mtu amekosea, sio, kuna taratibu za kumwajibisha, kuna taratibu za kumchukulia hatua. Kwa hiyo tufuate zile taratibu.
Ikitokea kama kiongozi wa waandishi ikabainika mwandishi huyu kama ambavyo viashiria vinaonyesha kwamba ameonewa, amedhulumiwa haki yake ya kufanya kazi, hatua zipi ambazo labda zitaendelea mbele?
Kuna mekanizmu mbalimbali za kufanya. Tutaongea na wahusika, tuna taasisi zetu, kuna vyama vyetu, tutafika pazuri tu.
Unadhani kuna madhara gani kwa jamii endapo mambo kama haya yataendelea kujitokeza?
Tukimnyima mwandishi wa habari uhuru wa kufanya kazi, maana yake tunainyima jamii kupata habari ambayo wanastahili kupata. Sasa mwisho wa siku ni jamii ambayo ndio itakosa habari ambazo zitawafanya wawe na maamuzi sahihi, wawe na taarifa sahihi, ili wa raia ambao wanashiriki kikamilifu katika masuala ya nchi yao. Sasa ndio maana siku zote tunasisitiza kwamba uhuru wa waandishi wa habari kwa kweli lazima tuwaheshimu, wafanye kazi zao kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Pale ambapo waandishi wa habari wamesoma, waandishi wa habari wanajua kila kitu. Pale ambapo haparuhusiwi kupiga picha, waandishi wa habari wanajua na hawajawahi kuvunja hiyo sheria, sio? Kwa hiyo tuheshimu tu kwamba wafanye kazi zao bila bugudha, bila vurugu, bila misukosuko. Na hii waandishi wa habari ni watumishi wa umma, watumishi.
Nawapongeza sana waandishi wa habari wa Arusha, wanafanya kazi zao aggressively, yani kwa kujitahidi na kujituma na kwa weledi mkubwa. Lakini so far mimi kwa waandishi wa Arusha ninavyofahamu, tunafanya kazi zetu kwa weledi na kwa kujituma zaidi. Ndio hiyo aggressive, kwamba unakuwa umechangamka zaidi labda pengine kuliko maeneo mengine. Sisi tumekuwa na solidarity siku zote na hatutaacha hiyo solidarity katika mambo yote, sio? Na unakumbuka hata kama mwenzetu amekosea, huwa tunamwambia si hapa, hapana. Kwa hiyo nafikiri tuendelee na hiyo solidarity, ni jambo jema, na hata katika ile GT sasa hivi tuko pamoja.
Okay, mi nilienda kuripoti taarifa ya wananchi ambao walifunga barabara wakitaka serikali kutoa majibu baada ya watoto wawili kupotea, huku mtoto mmoja akiwa anadai kwamba aliuawa na kutupwa shambani, huku baadhi ya viungo vya mwili wake vikiondolewa, lakini mwingine inaelezwa kwamba amepotea Ijumaa ya wiki iliyopita na mpaka sasa hajapatikana. Sasa baada ya hiyo kurupushani kutokea, mimi nilifika pale kama mwandishi wa habari kwa ajili ya kuripoti taarifa. Kwa hiyo nilivyofika pale nilikutana na viongozi mbalimbali ambao walifika pale, wengine walikuwa wanaenda kwenye ziara, na baada ya kufika pale niliona viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda na watu wengine, na nilivyofika pale niliona kuna wasaidizi wake ambao walinifuata wakinitaka niwape kamera huku wakini harass. Mimi kama mwandishi nilikataa na kuambia kwamba haiwezekani mnivute na kuninyang'anya kamera, mninyang'anya kwa utaratibu gani? Kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuripoti na kufanya story kama ilivyo kawaida, na hakuna sehemu ambayo nimevunja sheria. Kwa hiyo tukazozana pale, nikavutana naye, nikavutana naye, nikavutana naye, akanishindwa. Sasa akaja askari mmoja hivi ambaye alikuja kama anataka kuninyanyua hivi kunichukua, nikavutana naye, baadaye akashindwa kuchukua hiyo kamera. Baadaye akaja mlinzi mmoja hivi ambaye nitaka kumpa kamera pia, nikamwambia hapana, ndo tukazungumza naye pale. Baadaye akaniambia leta kamera, mimi nachukua kadi nitakurudisha. Nikamwambia sasa unachukua kadi kwa ajili ya nini? Ile tumekaa tumesimama, ndo akachukua kadi hiyo na kuweza kuondoka nao. Kwa hiyo kwa kifupi ndo hicho. Lakini baada ya hapo mimi niliondoka na kuweza kwa sababu kwenye begi kuna kijana niliyekuwa naye, mimi nilikuwa na kadi nyingine ya reserve, so nikaichukua ile kadi nikaweka kwenye kamera nikaripoti tukio lile ambalo lililotokea eneo la tukio.